Wawili hao walijiandaa haraka haraka, kisha wakaanza safari. Wakati huo jioni imeshatoweka, giza totoro tayari lilikuwa limeshatanda ndani ya jiji la Dar es Salaam. Walipokuwa ndani ya gari, Zabroni na mpenzi wake walikuwa wakiongea mambo mbalimbali, hasa hasa kuhusu mahusiano yao. Hapo Lina alisema, kiukweli Ramso, sijatokea kumpenda mwanaume kama ninavyokupenda wewe. Ndiyo maana baba alipotaka kukurudisha jela nikatishia kujiua. Asante sana kwa maneno yako matamu. Je, hivi kwa mfano angenirudisha huko jela ungejiua kweli ama ulikuwa unanitania tu? Ha? Ramso, haki ya Mungu ningejiua, sitanii. Ujue mimi sipendi kukosa furaha katika maisha yangu, lakini pia isitoshe wazazi wangu wananipenda sana. Na ndiyo maana baba alipoona nimeshika kisu haraka sana akakufungua pingu, alisema Lina huku akiwa amemgeukia Zabron ambaye naye alionekana kuwa makini barabarani. Ah, naona mpenzi wangu tayari umekuwa dereva mzuri. Lione kwanza, unakumbuka ulivyokuwa unaogopa? Eti nitaharibu gari. Unadhani kujua kuendesha kwako gari na kuharibu bora nini? Ah, bora uharibu mpenzi, ili mradi tu ujue kuendesha, Lina aliongeza kusema, akizidi kujidhihirisha ya kwamba kafa kaoza kwa mtukutu Zabron. Zabron aliposikia maneno hayo alifurahi sana moyoni, akajikuta akijisemea mambo mengi kuhusu Lina. Wakati huo sasa walisimama baada ya taa nyekundu kuwaka. Zogo mbalimbali ziliendelea wakingoja taa ya kijani nayo iwaruhusu. Punde simu ya Lina ikaita. Mama yake alikuwa amempigia. Haraka sana alipokea, kisha akasema, halo mama, tuko njiani tunakuja, lakini tutachelewa kidogo kwa sababu kuna foreni sana mama yangu. Ah, sawa basi, mwenzio anataka aondoke, alijibu mama yake Lina. Lina aling'aka, kisha akamtaka mama yake ampatie simu Veronica ili apate kuongea naye. Veronica alipokea kisha akasema, Lina, mimi naondoka bwana, nimekaa sana rafiki yangu, naomba uniruhusu, nitakuja kukuona siku nyingine, sawa? Lina akajibu, sitapenda besti yangu, unajua ni siku nyingi mimi na wewe hatujaonana, alafu isitoshe nakuja na shemeji yako, hutaki kumuona? Hapo Veronica alicheka kidogo kisha akajibu, nataka sana, ila nimepigiwa simu kuwa nahitajika mara moja nyumbani. Siku nikija kukuona tutaongea mpaka uchoke, ila kwa leo naomba nimsalimie tu japo kidogo, alisema Veronica pasipo kutambua kwamba huyo mtu anayetaka kumsalimia ndiyo yule aliyemtia hatiani kwa kutumia kivuli cha mapenzi. Si mwingine bali ni Zabron. Zabron alichukua simu akaanza kwa salamu, kisha akamuuliza jina lake. Hapo Veronica akajibu, naitwa Veronica. Alistuka Zabron kusikia jina hilo. Jambo lingine lililomstua ni baada ya kusikia sauti inafanana fika na sauti ya Veronica yule aliyemkamatisha kwa mapolisi. Alipotaka kumdadisi zaidi ili apate uhakika kwa huyo ndiyo Veronica mwenyewe anayemsaka, mara ghafla taa ya kijani ikawaka kuashiria gari zimeruhusiwa. Hivyo Zabron alimrudishia simu Lina, kisha akawasha gari, safari ikaendelea. Wakati huo nyuma yake ilisikika gari ikipiga honi kumtaka Zabron aendeshe gari kwa kasi ili kuokoa muda. Lakini Zabron hakufanya kama alivyotaka dereva huyo wa gari ya nyuma, kitendo ambacho kilimfanya yule dereva kukasirika. Alipopata nafasi alimzunguka akaenda naye sambamba, huku akionekana kumtolea maneno machafu Zabron. Zabron alipomwona jamaa anafoka, haraka sana aliteremsha kioo cha pembeni ili apate kumjibu. Kumbe huyo ni Mr. Rasi. Alimkumbuka vema Zabron. Wakati huo Mr. Rasi akishindwa kumtambua Zabron kwa sababu ya giza totoro, ila Zabron alimkumbuka Rasi kutokana na rasta zake. Ndani ya gari, Lina kuna kitu alidondosha chini ya miguu yake.
Ikabidi awashe taa ili akichukue. Mwanga huo wa taa ulipomulika tu upande wa gari ya Mr. Rasi, Tina alipiga chabo kutazama ni nani huyo anayejibizana na mpenzi wake. Hapo akamuona Zabron, akataharuki, akalitaja jina la mtukutu. Ah, Zabron! Zabron! Alijiuliza Mr. Rasi, akashangazwa na jina hilo ambalo sio jipya masikioni mwake. Wakati huo huo, Zabron aliposikia sauti hiyo alihisi ni sauti ya Tina. Upesi alikimbiza gari, huku nyuma Mr. Rasi naye akimuuliza Tina kuhusu Zabron. Huyu ndo yule jamaa uliyekuwa unamzungumzia? Ndiyo, ndo huyo. Sijui anaendeshaje maisha yake mjini, alijibu Tina. Kijasho chembamba kikaanza kumpanda Mr. Rasi, huku moyoni akijisemea, leo huyu mtu ama zake ama zangu atanitambua. Alivyomaliza kusema hayo, aliendesha gari yake kwa kasi ya ajabu, huku akionekana kuwa makini kuzikwepa baadhi ya magari makubwa na madogo, hasa hasa daladala ambazo kwa upande wake zilimkera sana, kwani zilikuwa zikisimama hovyo. Lakini wakati Mr. Rasi anamkimbiza Zabron, mara ghafla simu yake ikaita. Bosi wake alikuwa amempigia, na hapo Mr. Rasi alipokea haraka. Alipopokea, sauti ilisikika ikisema, Rasi, uko wapi? Mbona unachelewa wakati saa 4 ndo mpambano unaanza? Muda ni pesa bwana. Ilikuwa ni sauti ya Karani, bosi wake Mr. Rasi. Siku hiyo usiku palikuwa na pambano la VIP, kwa hiyo Mr. Rasi lazima afike bila kuchelewa. Sawa, nakuja bosi, niko njiani muda huu, alijibu Mr. Rasi, kisha akakata simu huku akikanyaga breki. Hapo alishusha pumzi kwa nguvu, kisha akageuza gari kuelekea ukumbini, tayari kwa ajili ya pambano ulingoni. Kiukweli moyoni mwake Mr. Rasi alijilaumu sana. Aliwaza ni lini atakutana uso kwa uso na Zabron ili alipe kisasi baada ya Zabron kuua wazazi wake. Ipo siku yako tu, nitakuadabisha. Baada ya kuwaza kwa muda mfupi, alijisemea maneno hayo Mr. Rasi, huku akiwa amejawa na hasira. Hatimaye alifika ukumbini. Umati wa watu ulikuwa wengi sana. Usiku huo Derrick alikuwa ameandaa pambano baada ya kupita siku nyingi bila kuandaa ligi na tajiri mwenzake, kwa sababu aliamini kwamba Karani hana mpiganaji anayeweza kufua dafu kwa wapiganaji wake. Ila baada ya kusikia tetesi kuwa Karani kapata mpambanaji mwingine, akaona ni heri aje amsabahi kwa kumdhihirishia kwamba kwake bado sana. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki.
Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.